Baada ya kuwepo hewani kwa kipindi cha miaka 21, hatimaye tamthilia pendwa ya Isidingo inasitishwa kwa mujibu wa taarifa iliyoandikwa kwenye gazeti la Sunday World. Isidingo The Need, ambayo huoneshwa na kituo cha runinga cha SABC3 cha Afrika Kusini, huonekana pia katika nchi zingine, ambapo kwa Tanzania imekuwa ikionyeshwa kupitia ITV. Uamuzi wa kuifuta umetokana na kukosa watazamaji na pia kushindwa kuvutia matangazo. Pamoja na Isidingo kuendelea kuwa kipindi kinachotazamwa zaidi SABC3, namba hizo bado haziwaridhishi mabosi wa kituo hicho, na ndio maana wameamua kuchukua uamuzi huo mgumu. Habari hiyo imepokelewa kwa majonzi makubwa. Mashabiki wametumia mitandao ya kijamii kulalamikia uamuzi huo wa kuifuta tamthilia hiyo yenye historia ya aina yake. Miongoni mwa watu ambao pia nimesikitika ni mimi pia, kwa sababu Isidingo ni tamthilia ambayo ipo kwa kipindi kirefu sana na huwa haichoshi. Hata kama ukikuta imeendelea kwa miaka mingi, ukianza tu kuiangalia utaelewa na utapenda mazungumzo yao. Kwa hiyo kwa kweli kwa miongo miwili imekuwepo katika runinga zetu, lakini ndio hivyo sasa SABC3 wameona kwamba haina watazamaji wengi kama zamani, lakini pia haingizi fedha kama ambavyo ilikuwa inafanya zamani. Unajua waigizaji wanatakiwa walipwe fedha na ni nini, kama kitu akifanya vizuri basi ni bora kukiacha, lakini kikweli bado mashabiki wanaamini pengine huu utakuwa ni uamuzi wa muda mfupi, lakini wao wamesema huo ndio utakuwa mwisho wa Isidingo The Need. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.